Karibu. Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Ah, daktari. Habari ya masiku.
Nzuri.
Aha.
Vipi hali ya mgonjwa inaendeleaje?
Ah, kwa kweli tunashukuru Mungu.
Mm.
Mgonjwa tokea siku ile hali yake si mbaya.
Mm.
Lakini huwa kuna kitu kama kina vibrate kwenye tumbo.
Mm.
Lakini nimehisi kama inawezekana ikawa mimba changa. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Hamna. Hamna kitu kama hicho ndugu yangu. Na hilo ndo lilosababisha mimi nije kwako leo. Yaani siku ambayo nilikuwa namfanyia upasuaji mke wako, kwa bahati mbaya nilikuwa nimeweka simu kwenye mfuko wa shati. Sasa ile simu ilidondokea pale. Lakini kuna kitu nilikuwa nafanya. Sasa ikabidi niseme kwamba nikimaliza nitaitoa simu. Sasa kwa bahati mbaya nikajisahau. Kwa hiyo baada ya kuanza kumshona nikajikuta nimeshonea na ile simu. Sasa nimerudi nyumbani natafuta simu yangu ndo nikakumbuka. Kwa hiyo hicho unachoona kwamba kina vibrate ni simu yangu hiyo, nikipigiwa ina vibrate kwenye tumbo la mke wako.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Usinipe pressure ndugu yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia ile sio mtoto anacheza tumboni, ni simu?
Amna, ni simu ile. Kwa hiyo ndugu yangu itabidi kesho umlete hospitali ili tuweze kumfanyia upasuaji.
Daktari, mbona hamko makini, unataka kuniulia mke wangu bwana?
Acha bwana, ni mambo tu yanatuchanganya muda mwingine, na sisi ni binadamu pia.
Ah, hamna. Hii hapana bwana, haikubaliki bwana.
Ndugu yangu, samahani kwa hili.
Unaniulia kipenzi changu bwana, acha kuniambia samahani bwana.
Amna, hawezi akafariki. Kwa hiyo ni jambo, yani usijali.
Haya, mtoe basi.
Kesho njoo nayo ofisini pale tutamtoa.
Usiku mzima ataishije huko?
Usijali kuhusu hilo ndugu yangu.
Ah, hebu njoo huku tuzungumze kwanza.
Ndugu yangu hilo limeisha, usijali.
Njoo tuzungumze huko bwana.
Kumlazi ndugu yangu.
Serikali tunafanywa vitu vya ajabu hivi bwana.